Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwenye mkutano wa Chadema ambapo Said Kubenea amesema hapa, nimeitisha mkutano huu ni mkutano wa Chadema, lakini nimewakaribisha hawa wabunge wa CUF, lakini sisi hapa tunachukua jukumu la kwenda kumng'oa msaliti Buguruni, na wao wako pale. Wao wangeweza kusema kwamba sisi wabunge wa CUF, chama chetu cha CUF kina mgogoro, tunachukua hatua ya kwenda Buguruni, ningekuwa sina matatizo. Lakini Said Kubenea kunitolea vitisho na wao wapo wanacheka cheka pale, nikaona kwamba sasa nimekosewa adabu, na ndio maana nikachukua hatua nilizozichukua. Sikuwa na tuliwaita tu basi, njooni mtueleze kwa nini, njooni hapa Buguruni mtueleze kwa nini mnaenda kwenye vikao vya Said Kubenea kumtisha mwenyekiti. Said Kubenea anaweza kuthubutu kunitisha mimi pamoja na utu uzima wangu huu kwa Said Kubenea hapa waandishi mwite hapa na nyie mweke ndio muwe marefa tuweze kuona kama mambo yatakwendaje. Sasa nikawaeleze, nikawaita wabunge wangu wa viti maalum, njooni mnieleze kulikoni. Hawakuja. Kwa hiyo ikabidi tuweze kuchukua hatua hizo. Wako ambao walitupigia tu simu kusema kwamba mimi nauguliwa, nauguliwa na mtoto, hatukuchukua hatua. Mwingine akasema kwamba nimepata lakini niko kwenye safari. Yeyote aliyejibu kwamba hawezi kuja kwa sababu hii, hatukuchukua hatua. Tuliwachukulia hatua wale waliokaidi kabisa kuweza kuja. Kwa hiyo tumekuwa kwamba wabunge waliochaguliwa tusichukue hatua za haraka haraka, na wabunge wetu ambao tuko nao pamoja wametufahamisha kuna mambo ambayo wanayashughulikia, kwa hiyo tuweze kuchukua subira kidogo, lakini pia subira nayo ina kikomo, ina kikomo. Sasa subira ikishafikia kikomo, tutawaita kuwaeleza tumechukua hatua gani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.